Tayari. Ya, baada ya kuitumikia klabu ya Simba kwa takriban mwaka mmoja na nusu hivi, nimeamua kwa matakwa yangu binafsi pasipo kushawishiwa na mtu yoyote kuacha kazi kama afisa habari wa klabu ya Simba. Sababu kubwa iliyonipelekea kuacha kazi ya afisa habari wa Simba pamoja na mambo mengine, lakini nimeona kuna mambo kadhaa ambayo hatuendi sawa kiasi cha kuweka ugumu kwenye kazi yangu, kutozingatiwa kwa uweledi, yani professionalism. Nashukuru kuwa nilifanya kazi nzuri wakati wa uongozi uliopita chini ya mwenyekiti Jemedari Hassan Dalali, iliyopelekea uongozi wa sasa chini ya Alhaji Ismail Aden Rage kuhitaji kuendelea kupata huduma yangu. Kwa kipindi chote ambacho nimekaa na uongozi uliopo madarakani, nimekuwa nikitekeleza majukumu yangu, japo wakati mwingine katika ugumu ambao nilipohoji niliambiwa yote yatatatuliwa. Hii inakuwa barua yangu ya pili kuandika kuhusu kuacha kazi baada ya ile ya awali ambayo niliandika Aprili 5, 2011 kutokubalika baada ya kuzungumza na baadhi ya wajumbe wa kamati ya utendaji pamoja na katibu mkuu na kushauriana mambo kadhaa ambayo yalinirudisha kuendelea kuitumikia Simba, lakini nimeamua kuacha kazi baada ya kuona hata yale niliyoahidiwa yatashughulikiwa yakiwa bado yako vile vile, japo tulizungumza kwa pamoja na wajumbe wa kamati ya fedha na baadhi ya wajumbe wa kamati ya utendaji kwenye kikao ambacho tulikaa Jumatatu ya Machi 28, 2011 makao makuu ya klabu ya Simba kuanzia saa 7 mchana. Nashukuru kwa ushirikiano ambao nimepata kutoka kwa wanachama, wafanyakazi, wachezaji, waandishi wa habari na baadhi ya viongozi wa Simba kwa kipindi chote ambacho nimetumikia. Nashukuru, nimeamua kuondoka kwa amani na naamini atapatikana mtu mwingine makini katika nafasi hiyo ambaye ataendelea pale ambapo nimeacha. Kwangu ni experience kubwa nimeipata katika soka la Tanzania na vilabu pia kupitia Simba Sports Club ambayo naamini ni somo kubwa sana kwa upande wangu. Mwisho nawatakia kila la heri katika harakati za kusukuma mbele gurudumu la maendeleo la Simba Sports Club, lakini pia vile vile kuacha kwangu kazi isije ikaibua malumbano ambayo hayana maana. Kwa hiyo nawatakia kwamba waendelee kuendeleza maendeleo ya klabu ya Simba kwa amani.